Hi everyone, ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Tumeweza kuvuka mwaka 2024 salama. Happy New Year of Prosperity 2024. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutuwezesha tukafika mwaka huu. Ni matumaini kwamba mwaka huu utakuwa wa baraka pamoja na mafanikio kwetu. Karibu niweze kukufahamisha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo tulikuwa tunavuka mwaka 2024, katika hotuba yake William Samoei Ruto kutoka upande wa ikulu ndogo ya Nakuru aliweza kuwapea Wakenya ahadi nyingi kabisa, na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ni kuwa Bwana Ruto ameweza kuwaambia Wakenya kwamba kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2024 Wakenya hawatakuwa wanalipa shilingi 500 kwa NHIF, bali watakuwa wakilipa shilingi 300, kwani serikali yake itakuwa imewakatia shilingi 200. Hakuweza kumalizia hapo. Bwana William Samoei Ruto akaweza kuendelea mbele na kuweza kusema kwamba serikali yake itakuja kuwalipia shilingi 300 wale ambao maybe watakosa hizo shilingi 300 za kuweza kujikatia NHIF, bima ya matibabu hapa nchini. Sasa swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, kama sasa hivi ama kama mwaka uliopita mwaka 2023 Wakenya walikuwa wanalipa shilingi 500 kwa tume ama kwa bima ya NHIF ya kimatibabu, lakini ulikuwa unakuta kwamba wanaenda kule hospitalini wanahangaishwa, maybe madawa hamna, unaambiwa kwamba nenda kule nje kuna chemist ya private ukanunue pale, na kipindi kile walikuwa wanalipa shilingi 500. What about sasa hivi kipindi ambapo wanalipa shilingi 300? Je, yale madawa yatakuja kupatikana hospitalini? Vile vile Wakenya wanauliza hizi ahadi ambazo aliweza kutoa kwamba Wakenya ambao maybe hawatakuwa na shilingi 300 serikali itawalipia. Serikali itakuja kutoa wapi hizo hela kipindi ambapo hela za masomo kuanzia sasa hivi Januari hazitakuwa? Serikali iliweza kuondoa ruzuku ya masomo. Hilo ndilo swali ambalo Wakenya wameweza kujiuliza.
Number 2, kuanzia Januari tunapunguza NHIF ile mnalipa 500, wale wa chini wanakuja shilingi 300 vile niliwaambia. Na wale ambao hamuna uwezo ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya itawalipia, kwa sababu tutapima hali ya kila mwananchi. Na kila mmoja wetu kama taifa tutaenda hospitali, kila mmoja wetu atatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya ni nchi ya usawa.
Anyway, kabla hatujaweza kuendelea mbele na kipindi hichi, ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba utaweza kupiga subscription, ulike video, alafu ubonyeze kengele yani uweze kuturn on notification bell ili tuendelee kukoa familia kubwa ya Kenyan Media. Ni matumaini kwamba umeanza mwaka wako wa mwaka 2024 ukiwa na matumaini mengi kabisa. Umeanza mwaka wako ukiwa na changamoto ya kuweza kufanikiwa mwaka huu. Vile vile tafadhali nakuomba uweze kushare kanda hii uweze kuwafikia watu wengi wajue kile ambacho kimeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Kipindi ambapo tatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya vile vile ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. Karibu tuende mbele. I think sasa umeweza kugundua kwamba Bwana William Samoei Ruto hajaweza kuleta kipya katika hotuba yake ya mwaka 2023 tukielekea mwaka 2024. Aliweza kuangazia tu yale mambo ya zamani, ndiyo aliweza kuyagusia, lakini unajua katika hotuba ya rais ya kuvuka mwaka huwa maybe aweze kuambia Wakenya kile ambacho ameweza kukipanga, kile ambacho serikali yake itatimiza na ile mikakati ambayo ameweza kuweka kuweza kuwanusuru Wakenya kutoka kwa lindi la umaskini, kutoka kwa unemployment, kutoka kwa economy mbaya. Lakini hilo linaonekana kwamba ni kinaya kwa utawala Wa William Samoei Arap Ruto, kwani mpaka nashangaa, kwani hizi shilingi 300 ambazo wanasema kwamba watakuja kulipia wale Wakenya ambao hawatakuwa nazo zitatoka wapi, kipindi ambapo pesa zimeweza kukosekana za kuweza kuwekea ruzuku mafuta ya petroli, kuweza kuwekea ruzuku unga wa mahindi ili Wakenya waweze kupata unga kwa bei rahisi hapa nchini. Na nielewa. So Wakenya wamekuwa wakimkashifu William Samoei Ruto kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia kwamba wewe hauna jipya mwaka huu, mwaka 2024, kunradhi, kwani mwaka 2023 uliweza kutuambia hivyo na bado sasa hivi mambo yakakuwa mabaya tena zaidi mwaka 2023. Cha kushangaza mtazamaji wangu, William Samoei Ruto baada hajaweza kuacha mambo na kulaumu, maybe kuweza kulaumu utawala uliopita, maybe kuweza kumlaumu Raila Odinga kwa kufeli kwake kwa serikali yake. Amegundua kwamba Wakenya wangeweza kumuuliza, je, ni kipi ambacho umeweza kututendea chini ya mwaka mmoja ambao ulikuwa mamlakani? William Samoei Arap Ruto aliamua hataki maswali mengi kabisa, alikuwa specific kwamba serikali yake imeweza kufeli kutokana na kwamba Raila Amolo Odinga analeta maandamano hapa nchini, maandamano ambayo yanaleta ukabila, maandamano ambayo yanaleta ethnicity, maandamano ambayo yanaleta chaos. Na Bwana William Samoei Ruto anayezungumza haya baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutangaza kwamba kuanzia hii Januari mwaka 2024 maandamano yatakuja hapa nchini endapo Bwana William Samoei Ruto hataweza kupunguza taxes, hataweza kupunguza gharama ya maisha, hataweza kusolve what we call unemployment pamoja na masuala mengine hapa nchini. Mheshimiwa William Ruto kipindi ambapo alikuwa anazungumza, cha kushangaza by the way, amevuka mwaka akiwa anazidi kumlaumu Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta kwa kufeli kwa serikali yake. Anasema kwamba kunao viongozi ambao wana benefit kutoka kwa serikali ambao wanaelekea mahakamani kuweza kuzuia housing levy, housing project ambayo ingepeana ajira kuelekea kwa vijana. Kunao wale ambao wana benefit na bima ya matibabu lakini wanaenda mahakamani kuweza kufanya nini? Kuweza kuzuia hii National Social Health Insurance Fund ambayo ameweza kuleta mpya, ambayo utakuwa unakatwa mshahara wako asilimia 2.75, 2.75% every month ziweze kwenda pale. On top of that utakuwa unalipia NHIF. Eti sasa hiyo ndio bima ya matibabu. Lakini cha kushangaza ama kitu kizuri, mahakama iliweza kusimamisha housing levy, ikaweza kusimama hiyo Social Insurance Health Fund, kitu ambacho William Samoei Ruto anasema kwamba kuna watu ambao wako kwenye mustakabali wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanafelisha serikali yake, wanahakikisha kwamba serikali yake haitaweza kusonga. So mwaka wa kwanza ameona kwamba amefeli. Kipindi ambapo ameweza kufeli, ameona ni heri aweze kuelekeza lawama kwa rais mstaafu pamoja na Raila Amolo Odinga pamoja na Okiya Omtatah pamoja na wale ambao tume kama ile ambayo iliweza kuelekea mahakamani ikaweza kusimamisha huu mchakato ambao ulikuwa unaitwa Social Insurance Health Fund. Unanielewa? Sasa nashangaa William Samoei Ruto atakuwa analaumu Raila Odinga, atakuwa analaumu Uhuru Kenyatta, Okiya Omtatah pamoja na viongozi wengine kwa miaka yote ambayo atakuwa mamlakani. Nakumbuka kwamba niliweza kukuambia kwamba mwaka huu ambao tumeweza kuingia mwaka 2024 ndio mwaka ambao utakuja kudetermine siasa za mwaka 2027, kama vile mwaka 2018 iliweza kutupea mwelekeo wa siasa za mwaka 2022. Ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo William Samoei Ruto anawadanganya Wakenya kanisani kipindi ambapo tulikuwa tunavuka mwaka. Je, uweze kuniambia ni nani ambaye anafaa kulaumiwa? Ni Raila Amolo Odinga anafaa kulaumiwa? Ni Uhuru Kenyatta anafaa kulaumiwa kwa kufeli kwa serikali ya Kenya Kwanza?
A number of our policies, programs, and other strategic interventions aimed at delivering necessary and urgent interventions Of the bottom-up economic transformation agenda have been delayed, obstructed, and hampered by various challenges, including persistent litigation. There is nothing wrong with challenging policy and holding government to account. And in fact, the national interest is best safeguarded in an environment defined by the competition of progressive ideas, where a good proposal gives way to a better one. We all have a duty to make sure that the best ideas always prevail in enhancing the well-being of the people and making this nation prosperous and powerful. That is what our democracy exists to achieve. Having said this, you will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest. Time and time again, Kenyans have clearly and manifestly demonstrated their devotion to pursuing opportunities for progress by voting for progressive policies, as they did in the last election. Kenyans are ready to propel their nation forward to greatness. What has held them back is a leadership invested in the status quo, which excludes the majority to benefit only a few. A politics comfortable with keeping millions in want and indignity to preserve the illegitimate privileges of a few, and a resultant institutional system in which the disenfranchisement of ordinary people is the yardstick of public policy. Ladies and gentlemen, this is what happens when a public servant enjoying a house mortgage at 3% interest makes a decision to frustrate the housing program, robbing millions of young people employment prospects and denying millions of Kenyans the chance to own a home like them. This is also the case when a public officer who benefits from unlimited medical insurance invokes the law to derail the universal healthcare delivery, denying millions of vulnerable Kenyans a health cover, just like the one they have. In conclusion, the last general elections were a watershed moment for our nation. We finally came of age and set a new record, confirming to all and sundry that Kenya is a robust democracy. For the first time, my Mama Mboga and Boda Boda friends will now have a chance to own a home in our Kenya shillings 4,000 a month, 3% interest rate tenant purchase scheme. That will be the case.
Ndio nakwambia kwamba mtazamaji wangu, utawala huu ambao uko mamlakani wa William Samoei Ruto hauna jipya. Mpaka kwenye hotuba ambayo inapaswa kuweza kupeana matumaini kuelekea kwa Wakenya, aweze kuwapea matumaini kwamba mwaka 2024 tutaweza kurahisisha maisha. Lakini sasa badala ya kuweza kurahisisha maisha, lawama zote anaelekeza kwa rais mstaafu pamoja na Raila Amolo Odinga, eti kwa sababu wanaandaa maandamano, wanaleta anarchy, wanaleta tribalism, mambo kama hayo ndiyo yanasababisha serikali yake imeweza kushindwa kufanya kazi. Unajua, acha nikwambie, Raila Amolo Odinga alienda mahakamani juzi akaweza kusimamisha ile ama ule mchakato ambao William Samoei Ruto alikuwa nao, alikuwa anataka kuuza parastatals. So ule mchakato ndio unasikia eti kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kuelekea mahakamani akaweza kuzuia project ambazo zingeweza kusaidia kufufua uchumi wa Kenya, ambazo zingeweza kusaidia kupeana ajira kwa Wakenya. Sasa kuuza KICC itaweza kupeana aje faida kwa Wakenya?
Those are the government parastatals, mbona zinauzwa? Okiya Omtatah akaelekea mahakamani akasimamisha housing levy, kitu ambacho kingekuja ama kinamnyanyasa Mkenya wa kawaida, kwa sababu kipindi cha kampeni waliweza kusema kwamba housing levy itakuwa ni mtu anajitolea kulipa, yani volunteering yourself to pay. Lakini sasa hivi imefika penye wanasema kwamba housing levy it's a must. Yule Mkenya ambaye ameweza kuajiriwa na serikali, yule Mkenya ambaye ameweza kuajiriwa na kampuni, na yule mama mboga anafaa kulipa hizo pesa kuelekea kwa serikali. Ndizo hizo sasa unasikia kwamba anagombana eti kwamba kuna watu ambao wako serikalini wanataka kuhakikisha kwamba serikali yake inaporomoka. Serikali yake, Wakenya hawataki serikali yake iporomoke, hapana. Wanataka aweze kuongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ambayo ni mwafaka, wala sio kuweza kuwanyanyasa Wakenya kwa kuweza kuwatoa tax nyingi. I think umeweza kumsikia akisema kwamba eti akina mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda watakuja kupata nyumba ya housing project kwa shilingi 3,000. Let me ask you, mtazamaji wangu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, hata nyumba ya matope peke yake unaweza ukainunua kwa shilingi 3,000. Nyumba ambayo umeweza juu umeweza kuwezeka na mabati, kando kando ukaweza kuwezeka na udongo, ile nyumba ya udongo unaweza ukainunua kwa shilingi 3,000. Sasa si ni kuwabebea Wakenya akili ili Wakenya waendelee kukaa na matumaini, ili Wakenya waendelee kusema kwamba hii serikali inafanya kazi. Ukuje kununua nyumba ambayo imejengwa na matafari na simiti, saruji, chuma, ukuje kuinunua kwa shilingi 3,000. Si ni kudanganya tu Wakenya kanisani hivi kipindi ambapo tulikuwa tunavuka mwaka. Tusemezane tu kweli, si ni kuwadanganya Wakenya kipindi ambapo tulikuwa tunavuka mwaka. Alafu Wakenya wakinyoosha kidole kwenda juu, anasema eti kwamba kuna wale ambao wako mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia miradi yake isije kafanya kazi. Huyu mtu kweli ako na jipya la kuweza kuwafanyia Wakenya kazi? Kwa sababu lawama zote za mwaka 2023 amezileta mwaka 2024. Jamani, tunaelekea wapi? Sema nasi, wazo lako ni lipi? Unaona hii bima ambayo ameweza kusema eti kwamba Wakenya watakatiwa kutoka kulipa shilingi 500 ukuje kulipa shilingi 300 ya NHIF. Vile vile kwa wale ambao hawatakuwa na pesa watakuja kulipiwa na shilingi, yani watakuja kulipiwa na serikali shilingi 300 kila mwezi. Kama sasa hivi tukienda hospitalini ndio tunakosa madawa. Madaktari wanaandamana kwamba hakuna madawa hospitalini, hawana wahudumu wa kutosha. Sembuze kipindi ambapo Wakenya wataanza kulipa shilingi 300, madawa yatapatikana. Anyway, tusije tukasema William Samoei Ruto ni mkora. Wacha tuone iwapo hili litaweza kufanyika, hili lenye anasema tu kwamba kuanzia Januari 2024 Wakenya watakuwa wanalipa shilingi 300. Wakianza kulipa hizo, alafu na wale ambao hawatakuwa na pesa wakianza kulipiwa, bila shaka tutasema kwamba ameanza kufanya kazi. Wazo lako ni lipi?